Shalom, naitwa Bishop Mk Muchika na kushukuru mtazamaji wangu kwa kuendelea kutazama Dynamic TV. Natumai imekubariki, imekutendea mambo makubwa sana. Unapoendelea kutazama ujumbe huu ambao tunaenda kujifundisha, mahubiri ambayo naenda kuyaleta, naenda kuzungumza vitu vya kiundani sana. Naomba uweze kusikiza kwa makini. Tafadhali fuatilia kila kipengee muhimu. Ufuatilie mahubiri hayo yote, na yatakapoisha nipigie simu. Ikiwa utaona mahali popote umeguzwa na imeguza moyo wako, hii ni kwa ajili yako. Fuatilia mahubiri hayo, nipigie simu niweze kukuombea. Mahubiri haya yatakubariki, mahubiri haya yatakuza moyo wako. Mahubiri haya yapo mambo ambayo utaenda kuyapata ambayo haujawahi yapata popote. Unapoyapata na umetaka kujua zaidi, piga simu. Unataka kupata hayo mahubiri uweze kuyasikiza kivyako, piga simu. Ungependa kuombewa, kuna kitu umeguzwa na imeguza moyo wako, unasema mtumishi wa Mungu, ni mimi umekuwa unazungumzia. Usingoje. Hiyo namba iko pale chini, wewe piga simu, utawekewa namba hiyo mpaka penye mahubiri yataisha, na make sure ya kwamba umepiga simu ili tuweze kusaidiana. Kumbuka mambo muhimu katika mahubiri haya yanahusu maisha yako. Kwa hivyo unapopata jambo linalohusu maisha yako, wewe piga simu tukaweze kusaidiana. Nitakusaidia, nitakuombea, nitakuelekeza. Kwa sababu huenda nikasema jambo na ukakosa kulielewa. Lakini wakati utanipigia simu, utaniandikia ujumbe, nitaweza kukufafanulia zaidi na ukaweza kuelewa. Mwaka huu mimi nilisema niko hapa kwa ajili ya watoto wa Mungu niweze kuwaombea. Unapotazama, tafadhali wacha tujue unatazama kutoka wapi. Karibu tuingie kwa mahubiri. Wewe ukiulizwa uchague kitu moja tu kwa vitu viwili, tuseme unaumwa na kichwa. Unaumwa na kichwa kabisa na unataka kujua, unataka kupona, na kumetokea watu wawili. Mtu mmoja anataka akwambie sababu ya kichwa kuuma na aende, na mwingine anataka akuponye kichwa na aende. Utachagua mgani? Wakufanya nini? Wakukuponya. Lakini sisi Wakristo tunapenda sana kujua, right? Mungu akiruhusu ya kwamba tuzungumzie ni sawa, lakini napokusimamisha na nikutamkie uponyaji, nikutamkie jambo ambalo pengine haukutarajia na nikwambie umepona kwa jina la Yesu Kristo, wewe hata usingojee prophecy. Utajuaje mtu hana imani? Utajua hivi. Saa zingine huwa nakaa kwa ofisi yangu kwenye kiti na nasema kweli nimeomba maombi ya bure. Kwa sababu wakati umekutana na mtu hapo umemwambia una shida ya kifua na umemwambia nimekuombea umepona, na anasema amen. Unapoingia kwenye ofisi yako anakuja. Alafu kwa sababu wewe unajua umemwombea kifua amepona, sasa anapokuja unamuuliza nikusaidie namna gani, kwa sababu umetaka kuniona. Unajua ukiinsist appointment ukifika, mimi siwezi anza kutabiria na kusikiza na kungojea uniambie kile kimekufanya nini, kimekuleta kwenye ofisi yangu. Alafu the same same person anakuambia nimekuja uniombee na kuanga na shida ya kifua. Sasa wewe unajiuliza, na haya maombi nimeomba kwa ibada ni gani? Kwa sababu wewe mwenyewe mpaka umeshuhudia Mungu akipona. Kwa hivyo huyu mtu anarudi huko akiwa bado ana issue katika mwili wake. Usipopona sehemu tatu, ujue bado haujapona. Nitakusomea maandiko lakini sikiza. Kwa mfano una shida ya mguu inakuuma. Na wacha nitumie njoo. Huyu anaitwa Reverend Kisae, na unapomwona hapa, tuseme kwa mfano ana shida ya tumbo, na yeye anaumwa na tumbo, ameumwa na tumbo miaka 20.
Shida ikikaa sana kwa mwili wa mtu ama kwa maisha ya mtu, shida hiyo huwa inahama, inatoka hapo inakuja wapi? Kwenye akili zake. Kwa hivyo hata ukimponya shida hiyo kwa tumbo, lakini bado iko kwenye akili zake, ni vigumu sana imuondokee. Ataenda akiwa amepona tumbo, lakini amebeba hiyo shida wapi? Kwenye akili. So wakati atafika kwa nyumba, ataitoa hiyo shida kwenye akili, atairudisha wapi? Kwenye tumbo. Kwa hivyo atarudi akiwa mgonjwa tu. So the first place ambayo ukiwa mtumishi wa Mungu unafaa kudeal na mtu ni kumuponya akili. Anaumwa na tumbo, lakini lazima aponywe akili. Akishaponywa akili, sasa umponye hapo. Ukishamponya hapo, umponye kwa environment. Kila shida ina environment ambayo huanzia. Ukitaka kugonjeka malaria vizuri, enda mahali utaumwa na mosquito. Ukitaka kugonjeka malaria vizuri, enda mahali utaumwa na mosquito, zitakuuma na utagonjeka. Ukitaka kugonjeka HIV, so unajua kitu unafaa kufanya? Ukitaka kugonjeka tumbo, kunywa maji chafu. So kila shida, kila shida, kila tatizo, kila tatizo, iwe ya ndoa, iwe ya pesa, iwe ya nini, iko na environment ambayo iliipatia hiyo chance, iliipatia huo uwezo. Kwa hivyo unapomponya huyu mtu katika kwa akili, lazima umponye na environment ila alitoka nayo pale. Nisiposhughulikia ile environment, wakati utakaporudi hapo, bado huo mlango tu utakuwa umefunguka. Ni kama nikuombee una shida ya tumbo na uende kunywa maji chafu, sijakusaidia, utapata tu hiyo shida tena. Every time mtu anapokuja kwa nyumba ya Mungu, kuna especially on Tuesday, ibada ya Tuesday ni ibada ambayo tumeleta mahitaji zetu mbele za Mungu, si ni kweli? Tumekuja na mahitaji. Huyu anahitaji lake, huyu anahitaji lake, huyu anahitaji lake, huyu anahitaji lake, na hawa watu wote wana mahitaji ambayo wamekuja nayo. Na kwa sababu ni siku hiyo ya Tuesday, lazima uwe keen na hivyo vitu vitatu ambavyo nimekwambia, kwa sababu hiyo shida nikiiacha kwa akili yako bado itakusumbua. Utaenda ukichukua wembe na umkate mtu, microphone sijui ni speaker zimezima ama nini. Ukichukua wembe na umkate mtu hapa, a very sharp razor, kuje tu na upitishe mara moja tu mahali haoni, ama akiwa ameweka mkono wake hivi na haoni, katwa hivi, huyo mtu anaweza kuanza kusikia uchungu. Anako tu sawa, mkono iko hapa lakini hajanotice amefanya nini, amekatwa. Lakini anaporudisha mkono aone nini, damu inatoka immediately, inaanza kumuuma. So inamaanisha the pain imetoka wapi? Niliwapa testimony ya mama mmoja ambaye alikuwa na kilo mingi kwa mwili wake, na alikuwa na kilo inaitwa obesity ama inaitwaje? Unajua ukinona pia zaidi ni hatari katika maisha yako, sababu unaweza kufa kama kuku zile za broiler. Hata ukichukua mabati alafu kugonga pamoja hivi pap, na zinaanguka zinakufa. Yaani kwa sababu zimewekwa mafuta, zimejaa, zimenona. Hapa sijaona mtu amenona hivyo. Kuna ile kunona ukiona unasema we. So yule mama alikuwa amenona hivyo. Mlango kama hii wanasukuma tu ndiye apite. Na akitaka kupita kwa mlango mpaka unless waongezee itoshane na ile. Lakini hata ile iko pale nyuma Lazima anajaribu kuguza huku na huku ndio at least apite. Yaani amenenepa vizuri sana. Sasa akaenda kwa daktari wa kwanza, akamwambia fanya mazoezi. Anajaribu kukimbia, anajaribu kufanya nini, lakini hapungui. Unajua ukinona unakuanga na appetite kupita kiasi. So anakula, wanajaribu kumfungia kwa room mnyime chakula, lakini hapungui. Na maisha yake yakaendelea kuwa ikiwa hatarini. Anaendelea kuwa hatarini. Wanatafuta kutafuta chanzo. Daktari mmoja akamwambia HIV inaweza mkondesha mtu na inaweza pia mnonesha mtu. Sijui kama hizo ni ukweli ama ni, I don't know, I'm not a doctor, I don't know. So akamwambia wacha tukupime, maybe una HIV. Na wakampima, wakapata ako positive. Daktari akamwita akamwambia pole, akampatia mawaidha, akamwambia uko mgonjwa. Mama akashtuka. Within 1 month mawazo ilikuwa imepiga mama, amepungua mpaka ametoshana na J Price. J Price, mama kuone. Huyo ndio JP. Alikuwa amekonda ametoshana hivyo mwezi mmoja tu. Kisha akarudi kwa daktari. Akaenda kuambia daktari, hii ugonjwa inanipeleka mbio sana, tafadhali ni advice. Daktari akamwambia hapana, wewe si mgonjwa. Tulijaribu mbinu zote ukonde, lakini tulijua hii tukikupa hii stress itakukondesha. Na nikajua kumbe watu wengi wanaambiwanga wana HIV wanakufa, kumbe si HIV inawauanga, mawazo inawaua. Juu wakati unaambiwa tu uko HIV, what comes in your mind? Death. But ukweli ni kwamba kuna watu wamekaa na HIV hata more than hata 80 years. There is someone I know who died with the age of 90 something and alikuwa HIV positive. Alipata wakati ilikutokea tu na akakuwa tu sawa. Na alikufa kama ni mzee. Lakini hawa wamekufa kufa hawa hapa katikati ni akili zao zinawaua kwa sababu inapokuja kwa kusema HIV hiyo ni kifo, hiyo ni kukufa na kufa. Then you die. So what am I trying to say? Do you realize that umaskini tumebebea wapi? Umaskini mwingi tumebebea wapi? Okay. Kabla nikusomee maandiko, nataka uchukue picture ya maisha yako. Chukua picture ya kila kitu uko nacho. Hesabu nguo uko nazo ni ngapi? Kama uko na nyumba, hesabu nyumba yake inakaa aje. Angalia kama iko, hata kama iko ushago, jaribu kuangalia hii nyumba inakaa aje. Kama hauna, wewe tafuta tu mahali ushago tu kwa mawazo tu, sema itakuwa hapo. Kwa mawazo tu. Aya, rudi town kwenye unakaa, nyumba yako inakaa aje hapa town. You can realize ya kwamba hiyo ni directly proportional to the amount of akili unatumia. Naomba Mungu akomboe fikra na akili zetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu sifunzi kuhusu hiyo, hebu niangalilie 2 Kings chapter 5 verse 1. Nataka tusome haraka haraka. 2 Kings chapter 5 verse 1. Usikie nasema nini?
Maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wake wa kwanza. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi.
Ngoja, twende step by step. Number 1, Tumejifunza kuhusu mtu mmoja anaitwa Naaman ambaye alikuwa mtu hodari sana. In a way that you could alikuwa anapigana na anashinda vita. Alikuwa ni mtu hodari sana, lakini alikuwa anapendwa na mfalme kwa sababu mtu huyu alikuwa akitoka kwenda vita lazima watashinda. Yaani as much as yako pale. Kwa hivyo alikuwa ni asset katika nchi ya Washami. Alikuwa ni mtu ambaye ni asset kabisa. Lakini alikuwa na shida. Alikuwa na shida gani?
Ukoma.
Ukoma. Ukoma ni ugonjwa wa ngozi ambao ulikuwa ukishika mtu ulikuwa unaambukizwana kwa haraka sana. Na wakati huo ulikuwa ukishikwa na ukoma, wakishachoka na wewe, sijui kabila zingine zinaita aje, lakini kitambo makabila ilikuwa nayo. Waluhya walikuwa wanaita kama chele, wale Wabukusu kama chele. Ikikushika, wengine walikuwa wanatupwa kule mbali penye watu hawako. Sasa wanakufunga kamba, wanaamkanga asubuhi wanaguza kamba hivi. Ikitingika wanajua uko hai. Ile siku wanaguza wapata itingiki, wanalia, wanaomboleza, wanafanya mazishi na wanakusahau. Kwa sababu ni kitu ambayo ilikuwa inaumiza watu sana katika enzi hizo na haikuwa inaweza kutibika. So huyu jamaa licha ya kwamba alikuwa ni mtu mwenye anategemewa na anapendwa na ana kazi yake inaonekana, alikuwa na shida ya ukoma. Kwa hivyo alikuwa na issue ambayo ilikuwa inamsumbua, ukoma.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli.
Wakachukua. Wakati huo ulikuwa ukitaka kutafuta mtu wa kufanya kazi kwako, awe ni msichana ama ni mvulana, walikuwa wanaenda vita. So mkishinda vita, mkishika mateka, mnashika vijana wenye nguvu, wasichana kwa wavulana, mnawashika mateka, alafu mnakuja unasema sasa, wakishafika wanachukua, wewe utafanya kazi kwa fulani, wewe utafanya kazi kwa fulani. Kwa hivyo walipoenda Israeli wakashika mateka msichana mmoja, naye akaangukia kwa mikono ya nani? Ya Naaman. Kwa hivyo akaenda kufanya kazi kwa boma ya Naaman.
Naye akamhudumia mkewe Naamani.
Sasa alikuwa huyu msichana kazi yake ilikuwa ni kuhudumia nani?
Mkewe Naamani.
Mke wa Naaman. Amechukuliwa mateka kutoka wapi? Kutoka wapi?
Israeli.
Israel. Kwa hivyo ameshikwa mateka na amekuja sasa anahudumia mkewe Naaman. Naaman ni jemedari mkubwa sana ambaye anapigana vita, na kwa mkono wake Washami wakafanya nini? Wakashinda vita.
Akamwambia bibi yake.
Akamwambia, akisema bibi inamaanisha ni boss. Kama ni angekuwa mwanaume angesema angemwambia bwana wake, lakini sasa huyu akamwambia bibi yake. Lakini wangekuwa Kosti ingekuwa ni shosho. Na wangekuwa Waluhya ukisema huyu ni bibi yangu, huyo ni mke wako. So inabadilika kulingana na mazingira uko wapi. Kwa hivyo akamwambia bwana bibi yake,
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria.
Samaria. Samaria ni mji ulioko wapi? Israeli.
Ndio.
Uko ndani ya Israeli. Sasa huyu msichana ameshikwa mateka. Kule yako yeye ni mateka, lakini kabla ashikwe mateka kule alikokuwa, alikuwa na prophet, alikuwa anaenda huko maombi on Tuesday. Alikuwa anaenda meza ya ukombozi. Alikuwa anaenda meza ya ukombozi huko. Sasa akashikwa akiwa, sasa akamwambia laiti Naamani angelijua kuhusu nabii aliyoko Samaria.
Maana angemponya ukoma wake.
Maana angemponya ukoma wake. Kwa hivyo huyu msichana ni mtu ambaye alikuwa anamjua Naamani vizuri, alikuwa anajua nabii vizuri. Nabii aliyeko Samaria alikuwa anamjua vizuri sana. Alikuwa anajua anaweza ponya ugonjwa yote ambaye anaweza ponya. Kwa hivyo akamwambia laiti angelikuwa anamjua. Kama angekuwa anamjua, ukoma wake ungefanya nini? Ungepona.
Mtu mmoja akaingia, akamwambia bwana wake.
Haya, twende tu pole pole. Huyu msichana alipiga story na mke wa nani?
Wa Naaman. Lakini mtu ambaye alienda kuambia Naaman ni nani? Soma, mtu mmoja akamwambia nini?
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu.
Sasa ngoja kidogo nieleze kitu hapo hivi. Nitakuelezea pole pole ndio uelewe. Niko nakomboa fikra zako. Nimekwambia hata nikitoa shida na kutoa hapa bado utaumia tu. Wacha nikomboe fikra. Huyu msichana alimwambia Naaman. Aliambia mke wa Naaman ya kwamba kuna nabii wapi? Samaria. Lakini yule mtu alienda kuambia Naaman si mke wa Naaman, ni mtu mmoja. Inamaanisha wakati alikuwa anamuelezea huyu mke wa Naaman hakuchukulia si hakuenda kwa Naaman kumwambia nimeambiwa. Mtu mwenye alienda kuambia Naaman ni mtu mwenye alisikia story kuhusu kule nje tu. Inamaanisha mke wa Naaman alikuwa na madharau kwa nabii. Alikuwa haamini kama kuna kitu kama hiyo. Niliona siku nyingine Facebook wameandika ati hawa wanawake watatu, sijui kama ni ukweli, nataka mniambie kama ni ukweli ama sio ukweli, ati wanakuanga na marengo sana. Wa kwanza ni bibi ya chief, wa bibi ya caretaker. Mwingine ni mgani? Bibi ya askari hapa, sisi kia bibi ya nani? Yaani hawa watatu. Sasa mwanamke wa Naaman alikuwa na hakushughulika kwenda kuambia Naaman ya kwamba nimeambiwa na huyu msichana wa kazi kuna hii, kwa sababu aliona ni ujinga. Umenotice ya kwamba watu wanachukua issue ya maombi kama vitu za ujinga sana, lakini ukweli ni kwamba hata wale wamezunguka mahospitalini wameshindwa, wamejaribu kila kitu, the final decision inakuanga ni wapi? Kanisani. Wakati daktari anakushughulikia muda mrefu sana anashindwa, anakwambianga jaribu maombi. Atakwambia na hii yako sasa itabidi umejaribu maombi. Kwa sababu sasa hii, siku moja daktari mmoja akaniuliza, akakaa na mimi, maana niliombea mgonjwa wake akapona. Na huyu mgonjwa alikuwa amekaa na yeye. Huyo kijana naambiwa siku hizi ni pastor. Sijakutana na yeye. Alikuwa na shida ya mifupa. Sasa na yeye ndiye alikuwa anamtibu, anamwangalia, anamshughulikia. Sasa nikamwombea na akapona once. Usiku moja hivi. Sasa huyo daktari akaja maombi, lakini hakuwa amekuja kuombewa. Alikuwa amekuja kuuliza ni science gani inaweza ponya mtu mara moja hivyo, kwa sababu kulingana na yeye huyo sio hakuwa wa kupona kabisa. Akaja kuniuliza hilo swali kwamba ni science gani ambayo unatumia ili kuweza kuponya huyu mtu, na akaja. So nikamwambia hakuna science, ni Mungu tu ndiye anaponya, sisi tunaomba. Na akaniambia basi, akaniambia shida zake ambazo alikuwa nazo kwa mwili wake, akasema hii sijashare na mtu kwa sababu nikiambia mtu ataniambia mimi ni daktari, kwa hivyo nafaa kuwa nimejishughulikia. So nikamwambia wacha tuombe, na tukaomba na akapona. Na akaniambia laiti angelijua mapema hangeteseka muda huu wote, maana shida hiyo ilikuwa mpaka imevunja ndoa yake. Watu wengi wanadharau, wanangojea mpaka shida iwapate ndio akuulize, kumbe ulisema huyo prophet anakuanga wapi? Sasa hiyo amefika mwisho. Kuna mtu wakati ukimwambia kwamba kuna kuombewa wakati yako vizuri, hata wewe haungekuja uombewe. Kuna kitu imekusukuma, imekufikisha mwisho. Ukitaka kujua unapenda Mungu na unaamini Mungu, wakati mambo yako yako sawa tu na unaenda kanisani, ujue wewe Mungu anakupenda na wewe unapenda Mungu. Lakini ukiona unatafutanga Mungu wakati umefinywa sana, kuna issue, kuna question mark katika salvation yako. So mke wa Naaman alikataa kwenda kwa Naaman kumwelezea. Yule mtu alienda kuelezea Naaman ni mtu mwingine tofauti, ambaye alienda kumwambia nimesikia. Huyu mtu hata si yeye aliambiwa, yeye alisikia tu akiambiwa kwamba kuna mtu katika mji wa Samaria anaweza kuponya ukoma.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule.
Waraka ni nini? Huyu mtu alienda kuambia Naaman kuhusu kuna nabii katika Samaria. Alitaja mfalme mahali popote? Alimwambia kuna nabii, nimesikia huyu msichana akisema kuna. Na Naaman akaenda kuambia mfalme wake. Kile alikuwa anataka mfalme wake afanye, alikuwa anataka mfalme wake amtume kwa nabii. Lakini yeye aliandika barua, ikamwendea nani? Ikaendea mfalme wapi? Ikaendea mfalme wa Israeli. Ikisema nini? Soma tu tuende kazi.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema.
Waraka ni barua. Sasa huyu ameleta ujumbe ya kwamba nani mgonjwa na kuna mtu Samaria nabii anaweza mponya. Lakini mfalme kwa sababu ya madharau, wale watu wana pesa wanadharaungi the prophets, sijui ni kwa nini. Yeye hakuandikia nabii barua, aliandikia mfalme mwenzake. Akamwambia nini?
Waraka huu utakapo, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako.
Nimemtuma kwako Naamani.
Ili upate kumponya ukoma wake.
Fika tu hapo. Anaambia nani aponye ukoma? Mfalme ameandikia mfalme aponye ukoma wa Naamani. Huyu msichana hakusema ya kwamba ni mfalme anafaa kuponya ukoma. Mwenye alifaa kuponya ukoma ni nabii. Lakini huyu naye amesema kwa sababu mimi ni mfalme siwezi rudi chini kwa hawa watu wanajiita maprophets. Wacha niandikie nani? Mfalme. Mfalme akasema nini? Mfalme alipofikiwa anasema nini?
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema.
Angalia how strong this thing is. Shida ya mtu imefanya mpaka mfalme amerarua mavazi. Kwa sababu mimi ni mfalme, siwezi kuponya ukoma huu. Unaniambia kuhusu ukoma nitafanya namna gani? Aliposikia ya kwamba ameandikiwa ujumbe ya kwamba anafaa kuponya ukoma wa mtu, akararua mavazi yake akasema nini?
Je, mimi ni Mungu niue na kuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Huyu mtu ameniletea mtu nimponye ukoma wake. Fika tu hapa kwanza. Watu wana confuse vitu viwili. I can help you more on spiritual issues more than physical issues. Spiritual issues. When you come to me and we realize that it is a spiritual issue, I will deal with it very well. But when it comes a physical issue, there are people who are put in place to deal with physical issues. For example, ni kama juzi nilikuwa naombea dada fulani. It was on Monday. Nikitoka tu kwa mlango hivi after kuomba kwa ofisi, nikampata. Ni mgeni tu amekuja kama mara moja hivi. Nikamwambia habari, akasema mzuri. Akaniambia hata ni wewe nilikuwa nataka kuona. Nikamwambia oh, mimi? Ambia eh. Nilikuwa natoka, nikamwambia utanisubiria? Akaniambia hapana, niko na haraka, wacha nikuone. Nikamwambia ni sawa. Nikarudi nikasema nitamsikiliza, maana mimi ni mchungaji, I'm a shepherd, kwa hivyo nitasikiza tu. Akaniambia mimi nimekutafuta. Nikamuuliza unataka nikuombee? Akaniambia hapana. Unataka nikupatie mawaidha? Akaniambia hapana. Basi niambie unataka nini? Akaniambia nimekuja unifanyie vitu vitatu. Nyumba yangu ina miezi 3 sijalipa rent, nataka unisaidie kulipa. Sina chakula, nataka unisaidie pesa ya chakula, na watoto wangu watatu hawajaenda shule, nataka ulipe school fees. Nikasema wow. Nikamuuliza swali la pili, I was eager to know why me. Nikamuuliza mbona mimi? Akaniambia si wewe ni bishop, unafaa kusaidia watu. Hiyo sio kazi ya bishop. Sasa angalia, huyu ametumana vitu ambavyo nabii anafaa kufanya, ametumia mfalme. Mfalme aponye. Watu wamerudi siku hizi, Mambo ya spiritual ambayo tunafaa tushughulikie wamepeleka hospitali. Mambo spiritual ambayo tunafaa tushughulikie wamepeleka kwa chief. Mambo spiritual ambayo tumefaa tushughulikie wamepeleka kwa family gatherings. Alafu now the physical kama ya kulipa rent wamefanya nini? Wametuletea sisi. So unaona, mimi nikikupa pesa wewe haitakusaidia hata kidogo. Unless Mungu mwenyewe aniambie lipia school fees huyu. Na ukisikia nimesema nimelipa, Mungu ndiye ameniambia, sio mimi, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi. Pesa yangu ni pesa ya madhabahu, nikikupa itakuumiza. Ikiwa utapiga makofi hapo, huwezi piga. Pesa ya madhabahu nikikupa itafanya nini? Can you imagine mtu ambaye ana kansa na ametoa sacrifice kwa madhabahu, amesema naenda kutoa hii sadaka kwa madhabahu ili Mungu aniondolee nini? Kansa. Unapotoa hiyo sacrifice imeenda na kansa kwa madhabahu. Wewe unakuja hata sijaitakaza, mpaka mwingine aliniambia, si nimeona pesa umepewa hapo kwa madhabahu, nipatie hiyo. Nakupatia kulingana na wewe ni pesa, lakini nimekupa kansa. Nimekupatia kansa. Wewe unaweza ona, nimekupa ni pesa lakini nimekupa kansa. Kuna pesa za madhabahuni hapa hata mimi mwenyewe siwezi kubali kaingia kwa nyumba yangu. Siwezi, hata ukiniambia namna gani, siwezi. Hawa watumishi wa Mungu watakwambia ni mara mingi sana nimewatuma kwa prison mkipeleka pesa, right?
Yeah.
Eh?
Yes sir.
Kwa prison, kwa children's home.
Yes.
Na hospitali. Mara mingi sana zinakuja hapa na Mungu ananiambia hii usipeleke kwa nyumba yako ina kifo. Mimi nachukua naenda kwa prison nawaambia ula kwa hapo hii pesa nataka mnunulie wafungwa chakula. Tunapeana. Tunaenda hospitali na tafuta mgonjwa mwenye ameshindwa kulipa bill, ni mgani? Ni huyu, tunalipa. Hatumjui. Kwa sababu najua pesa ya madhabahu. Lakini wewe utakasirika useme hata utahama kanisa. Utasema nilikuwa nimefungiwa nyumba na prophet akakataa kunipatia pesa ya nyumba. Mimi mwenyewe naona uhatari unaokuja na hiyo pesa. Lakini wewe unasema tu, nilisikia Prophet MK anasaidianga watu sana. Nilisikia anapeananga sana pesa. Niende, acha niende sasa hapo. Kuna ndugu mmoja alitoa ushuhuda on Sunday na nilikuwa namfuatilia sana, anaitwa Sila. Mlimsikiza? Akasema Jumapili alipokuja akasikia nimesema nasaidia watoto wengi, na akaona mtoto wake anaenda kufanya mtihani, alisema wacha nikae hapa ndio mtoto wangu akipita mtihani afanye nini? Amsaidie. Lakini alikuja kunotice wakati sikumpatia pesa mara ya kwanza, alikwazika, hiyo hakuambia. Lakini wakati sasa milango kubwa ilifunguka, akaona, oh, ningempatia hiyo pesa pengine ingekuwa 50,000. Haingetosha kufikisha mtoto wake hata term 1 peke yake. Si ni kweli? Lakini nilimsaidia the spiritual part mpaka form 4, mpaka wale wadogo wakashughulikiwa. Unapoendelea kutazama, nataka uchukue simu yako ukaweza kuniandikia ujumbe, ukaweza kunipigia simu. Kuna mambo ambayo umeweza kuyapata katika mahubiri haya, na hayo mambo yameguza moyo wako na unasema, mtumishi wa Mungu, nikupate wapi? Kanisa letu liko Kitengela hapa. Wale watu wako Kitengela, panga safari uje tuonane. Na wale watu ambao wako mbali pia, kama unaweza kupanga safari, karibu. Na kama hautaweza kufika, nipigie simu. Wacha nikwambie jambo ambalo mimi hupenda kusema ya kwamba distance is not a barrier, faith is our connection. Ukiwa na imani pale ulipo na kuhudumia na kuombea, na Mungu anakutendea muujiza wako. Endelea kumaliza ujumbe huu, usiwachie barabarani. Hakikisha umemaliza ujumbe wote ili upate ufunuo mkubwa, ili upate revelation kubwa katika maisha yako. Tafadhali piga simu, chukua message, andika message yako ili ya kwamba nikaweze kukuhudumia. Haitakuwa complete, maana message hiyo Mungu amenipa mimi nami nikaleta. Kwa hivyo naweza kukuhudumia kulingana na maandiko hayo. Unapitia hali yako yoyote ile, unapitia changamoto za ndoa, unapitia magonjwa, unapitia mambo na uchawi, umerogwa, unateseka, unapitia biashara zako haziko sawa, hauna kazi, kuna vitu unapitia. Wewe nipigie simu nami nikaweze kuomba na wewe. Endelea kutazama mahubiri hayo na Mungu atakubariki. Tuendelee.
Wakati huo alikuwa ananiambia nyumba sijalipa. Saizi yeye nyumba amekaa halipi. Na sikumpatia hata shilingi. Wewe utakuja useme Prophet,
Nilikosana na pasta wangu mmoja siku ingine kwa madhabahu nikiwa kule juu. Nikiwa nimekaa hivi, jamaa akakuja mbio na briefcase ya brown. Akarusha pesa kwa hapo akasema, "Prophet, nimekuja kukupatia pesa." Nikamwambia weka hapo. Akaweka pale. Ikanisumbua, nikasunguka kanisa. Roho inaniambia tu hii pesa si salama kabisa. Nikasunguka, nikasunguka, nikasunguka. Kisha ilikuwa karibu milioni 3 hivi. Na wakati huo ujue sijawahi shika hata 200,000. Na nimeletewa milioni 3. Na niko na pasta wangu ako pale. Alikuwa ana matatizo pia yeye, alikuwa hata tulikuwa tunashare kuhusu matatizo tu, ananiambia mimi sijui nitafanya aje, naambia wacha tuombe Mungu atakusaidia. Ananielezea matatizo anayo. Alafu ghafla hata aliniambia kwa Kiluhya, akaniambia kweli Mungu wako amejibu maombi yetu. Lakini kitu kinaniambia pesa hii si salama. Nikazunguka kisha nikarudi. Nikifika karibia hizo pesa, sauti ikaniambia mwambie asanti, lakini hizi pesa hauhitaji, arudi nazo. Nikamwambia okay ndugu, asante sana umeleta hii pesa, funika briefcase yako, rudisha, rudi nazo. Nipeleke wapi? Nikamwambia tafuta either children's home ama prison ama popote pale peleka, lakini mimi sitaki. Huyo alielewa na akatoka na akaenda, kwa sababu hata alicheka, alijua huyu ni prophet, kuna kitu ameona na alijua pesa zimetoka wapi. Lakini mwenye nilikuwa na yeye akaniambia mimi ni mjinga, hajaona mjinga kama mimi. Hii mateso nimepitia yote, alafu napewa milioni 3 na narudisha. Kuwa mtumishi wa Mungu hakuna kitu kigumu kama hicho. Unapoona watumishi wa Mungu wale wameitwa tu vizuri, waombee, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kuwa mtumishi wa Mungu. Hebu angalia, huyu msichana ameambia Naaman tupeleke, mke wake amemwambia na amesema twende kwa nabii. Wameambia mfalme, a simple thing. Mfalme naye ameandikia mfalme mwingine barua. I thought hii barua ilifaa kuendea nabii wa Mungu, lakini barua imeendea nani? Mfalme. Na inapoendea mfalme haijaandika ikasema ati unajua inapofika tunaomba uambie nabii, inapokufikia mponye. Akasema kwani mimi ni Mungu niweze kuua ama kupeana uhai? Akasema akakataa, akasema akararua mavazi yake. Lakini shukuriwe Mungu, songa pale mbele. Aliposikia nabii akasema nini?
Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Yeye aliona kama ni vita, akasema huyu mtu anataka kugombana nami. Sasa hebu angalia, unapo understand ya kwamba when you come to the prophet, if you receive a prophet in the name of a prophet, you get the reward of a prophet. The most important part I can help you is my spiritual part that God has given you. Ninaweza kukusaidia vizuri sana. Na hiyo ndiyo imenileta hapa leo. Tusiwe kama ule mfalme ambaye anasikia ujumbe, anadharau, anarudi kule kwingine. Songa mbele. Aliposikia, enda pale kwa aliposikia Naaman.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu.
Elisha yule, rudia tena, imesema unaposikia hapo kwa Elisha weke MK.
Ikawa
Soma. Hapo weke MK. Ikawa
Ikawa MK yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme,
Akatuma mtu kwa mfalme
akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
Mbona it is a simple thing. Ukoma ni kitu rahisi. Mbona umerarua mavazi?
Na aje sasa kwangu mimi.
Aje kwangu mimi. Hiyo ndio kazi yangu.
Naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Tupigie Yesu makofi. Naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Kitengela. Hapo umesahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia, nataka tumalizie kwa sababu ya wakati.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake.
Sasa Naamani akaenda. Unajua hii ni mistake alifanya. For the first time alifaa kwenda tu kwa nabii. Lakini akaenda kwa mfalme. Lakini nabii naye akamhurumia, akamwambia mlete. Atajua kwamba yuko nabii katika Kitengela. Aha. Kenya. Aha.
Akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Hapo ndio kuna shida ingine. Sasa Naamani amekuja, amefika mlangoni pa Elisha, amesimama hapo na ukubwa wake na heshima zake na cheo chake na kupigana kwake, ni mwanajeshi. Kwa hivyo akipita, unajua mwanajeshi akipita mahali ni mkubwa, ni salute, yes sir, wanamheshimu, wanamshughulikia. Sasa akili namwambia akifika kwa Elisha, pia Elisha atatoka mbio mbio aseme yes sir. Akasimama kwa mlango, I wish hata angebisha ingie ndani. Salimia jirani, mwambie utaacha madharau. Ngoja. Utasoma kitu hata wewe inakusumbuanga leo. Nitakufunza kitu hapa hivi. Wachani wenye wanalala walale. Ehe. Akaenda na akasimama kwa mlango. Imagine hata angebisha. Akaenda akasimama kwa mlango. Unaona ile umeenda vita mahali unasimama sema baba yenu yuko kweli, muiteni akuje hapa nje. It's like ameenda kuita akuje. Elisha muita, mwambie niko. Yani it's like, you know I'm a big person. You know I'm commander. Commander is here. Commander 001, I'm here.
Naye Elisha akampelekea mjumbe.
Elisha naye ni nani? Tupigie Elisha makofi. Tupigie Elisha, mpigie makofi mazuri tu. Naye akajua ngoja, we naye utajua mimi nabii. Akafanya nini? Akamtumia mtu. Huyo mtu si ati ameenda kumwambia karibu, unajua Elisha kwa mkutano, akamwambia
akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7.
Nenda Yordani tu. Yaani can you imagine hiyo cheo yote alafu umefika. Ni kama ukuje ufike hapa nje. Mtu iko hapa karibu inaitwaje? Kasoito. Alafu ukifika hapa na si hasola kama wewe. Kamanda ni kama interior, minister wa interior sasa. Alafu akifika hapa anakojeka, alafu nimwambie siendi penye yako. Enda mwambie aenda Kasoito. Aoge mara 7. Hivyo ndivyo Elisha alifanya. Unajua huyu jamaa alikuwa na cheo. Sasa akatuma mtu akamwambia enda mwambie aende Yordani akaweke mara 7, atafanya nini? Atakuwa sawa. Aha.
Na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Nawe utakuwa safi. Aha.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema.
Ngoja. Naamani akafanya nini?
Akakasirika.
Akakasirika, akafanya nini? Akaondoka. Okay. Ukiwa kazini kwako na ukombanishwe na HR wako akwambie wewe toka hapo, nimesema toka hapo haraka. Unakasirikanga, unaacha kazi ama unatokanga hapo? Unaendelea, si ndio? Ukiwa kanisani na Asha akukombanisha akwambie toka hapo kwa hiyo kiti, si unahamanga kanisa? Nataka nikufunze kitu. Ukiwa kazini unaweza tukanwa, unaweza fanyiwa kila kitu, lakini hautahama hiyo kazi, utakaa hapo. Sawa sawa? Ukiwa kanisani ukombanishwe, utafanya nini? Utahama. Tena utaongezea useme hiyo kanisa sirudi. Wenye wamehama, haleluya. Now listen, nataka nikufunze kitu. Nimekwambia usipoponywa akili hautakuwa sawa. Ukiwa kanisani, ukiwa kazini kwenu kule unafanya kazi, umeajiriwa na ugonjeke. Na ugonjeke na ulazwe. Na mwenye kampuni asije kukutembelea. Unakosekanga, unaacha kazi. Na ukiwa kanisani ugonjeke na pastor akose kutembelea, unakwasika, unaacha kanisa. Inamaanisha lengo ndio umfanye mtu akae mahali, kwa sababu lengo lako ni pesa na umependa pesa sana, unaweza vumilia chochote, lakini ukae wapi? Kazini. Na yule ambaye hajui kwa nini kwa kanisani na hajui kwa nini lengo, kama lengo lake ni Mungu, anajua ni Mungu anatafuta, Akisikia chochote ama akiambiwa chochote ama akikosewa na yeyote, yeye anahama kanisani. Kuna hii neno inasema akakwazika. Watu wanahama makanisani kwa sababu za kiujinga, sababu hata ambayo haiwezi fanya mtu atoke kanisani, anatoka. Wale wamesoma habari ya Hana, Penina, utajua ya kwamba Penina alikuwa anamtukana tu huyo mama siku wanaenda kanisani peke yake. Yaani maandiko yanasema huyu mama alikuwa akiingia kanisani analia the whole day. Lakini alikaa pale maana alijua hapo ndipo kuna Samueli wake. Lakini Wakristo hata saizi kuna mwenye ameshaanza kuwazika kwa sababu sijakaa nianze meza ya ukombozi. Nafunza sana. Sasa anatafuta formula ya kutoka hata afanye nini? Aende. Huyo huyo ndio mtu atakwambia, unajua nimekaa hiyo kanisa sana sijaona Mungu. What if hii sermon ndio Mungu ametaka nikuambie upone? What if kile nakwambia ndio umekuwa unangojea usikie upone? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitafuta ndugu mmoja alikuwa amehama kanisani, nikamwambia ulienda wapi? Huyo nilimtafuta mwenyewe tu. Akaniambia nitakuja tu. Hakuniambia sababu. Sasa akaambia ndugu mwingine kile kilifanya ahame ati maasha walimwachilia. Wakati wa deliverance akaanguka chini na uchungu. Sasa akagonga kichwa chini. Sasa akasema kwani maasha wagani hao anaacha mtu anaanguka chini? Sirudi. Hebu chunguza kile kitu kinakutoa kanisani. Utajua chanzo cha mateso yako. Angalia, huyu ameambiwa tu nenda Yordani uoge mara 7. Na si ati ni punishment, utapona. Hivyo ndivyo amehakikishiwa, ameambiwa nenda Yordani. Aya. Wanadamu. Mtu aseme mwanadamu. Alipoenda kwa mfalme, mfalme akararua mavazi yake na akasema umeniletea huyu mtu, mimi si Mungu. Alikwazika? Alikwazika? Alipoenda kwa nabii, nabii akamwambia nenda uoge mara 7 Yordani, akakwazika. Wanadamu wana mambo ya kutafutia mchungaji tu makosa tu ujinga ili wahame kanisa. Saizi venye tunazungumza hivi saizi, sasa hivi. Kama hii leo ni tarehe ngapi? 16. Leo 16, kuanzia tarehe within tarehe 5 mpaka tarehe 16, ile school fees ambayo nimelipia watoto ambao nasomeshanga colleges, high schools na primary, tunaelekea 380,000. Ile nimetoa cash tu nikipeana. Hautaona mtu yeyote akizungumza hiyo. Wacha mwanamke mmoja ajitokeze hapa aseme nilimrape. Ama nilala, mmoja tu ajitokeze. Hata wewe mwenye uko hapa utataka kujua. Utataka, na venye nilikuwa namheshimu, na venye nilikuwa namheshimu, yaani anaweza fanya hivyo. Sasa hizi hauna haja, hata nikikwambia nimelipa na bado naenda kulipa na bado nitalipia wengine, kwako haikushtui. Mwanasiasa akija akupatia shilingi 50, unamsifia miaka 5. Ukisikia amefanya kituko hata ameua mtu, haikushtui kwa sababu ni mwana. Angalia, ule mfalme akararua mavazi, akaongea vibaya, akaongea matope, lakini Naaman hakukwazika. Nabii akamwambia nenda uoge tu mara 7 utapona. Akakwazika akarudi. Angalia jirani yako ni kama umekasirika. Kama ukakaa na mtu muangalie kama umekasirika. Mwambie hii vitu ya kujikasirisha kasirisha kanisani hapa Dynamic kuanzia leo marufuku. Sasa ukipata mtu anajifurisha furisha kitu ya ujinga muulize hata wewe. Akienda mwambie mimi nilikomaa sasa siko hapo. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. Do you know mtu hata anaweza piga hii simu nisishike na akwazike? Na kama saizi niko madhabahu kuna wenye wamepiga watatu, wanaweza kwazika. Watakwazika. Na anajua, na huyo mtu anajua vizuri. Mi leo ni Jumanne, niko katika meza ya ukombozi, sitashika simu, lakini atakwazika. Akipigia MCA mwenye anamdanganyanga kila siku atampatia basari, hashiki, anaelewa. Anasema anajua ni MCA na watu wengi. God is raising a generation ambayo they will know how to stand and protect their prophets.
Mtu alinisimamisha kwa barabara nikiwa karani wa nabii mmoja. Na akanisimamisha akaniambia, nikasimama. Akaniuliza, nataka nikuulize kitu na usikasirike. Nikamwambia, ah, ni sawa. So nilikuwa nafikiria ananiuliza kuhusu kuja kanisani. Akaniambia, tunasikianga huyo bro, huyo na bishop wenu anakuanga na majini. Wewe mwenye unakaa karibu na yeye, vile uko karibu kwa sababu tunajua uko karibu. Hizi vitu umeona? Nikamwangalia, nikamwambia nimeona hata kwangu nimejionea. Akasema, "Kai!" Akaruka, alikuwa karibu na mimi sana. Akaruka step moja. Akasema, umeona aje? Nikamwambia nilikuwa na hii shida, hiyo majini ikamaliza. Nilikuwa na hii shida, hiyo majini ikamaliza. Nilikuwa na hii. Kwa hivyo kulingana venye unaongea, majini yake ina nguvu kuliko Mungu wako. Na ndio maana nimefuata hiyo majini yake. Akaniambia wewe ni mjinga, watoto wa Mchika hamtawahi kuwa na akili. I protected my prophet. Mtu mmoja alipelekwa kwa wazee, Yesu amemwombea, alikuwa kipofu tangu azaliwe. Na watu wakamquestion mpaka wakaita wazazi wake. Wazazi wakamruka, wakaruka, wakasema huyu ni mtu mzima anaweza jiongelea mwenyewe, muulizeni. Wakamuuliza, hebu tuambie huyu mtu alikuombea aje? Anajua kuna watu wauliza, hebu tuambie mke anaombanga aje? So wakauliza, tuambie alikuombea aje? Akamwambia mimi najua kitu moja, nilikuwa kipofu na ninaona. Hiyo ingine sijui. The only thing I know is that I was blind but now I can see. Ni nani huyu ambaye atainuka dynamic amwambie mtu kitu najua ni kwamba nilikuwa sina ndoa, niko na ndoa sasa. Nilijua sina pesa, na pesa sasa. Nilijua sina I don't know about other stories, but what I know is that I have a testimony with the man of God. Akakwazika.
Akaondoka akasema, tazama, nilidhania.
Aha, nilidhania. Watu wana mentality moja apart from madharau. Watu wana mentality moja ya anapotoka kanisani fulani na amezoea huwa anahudumiwa hivi. Pengine kanisa yenu mnatandikwanga makofi. Ziko kanisa ukienda wanakuweka hapa hivi. Alafu wanaanza tu pa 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 mpaka upone. Ama mnasimamianga kichwa. Sasa ukija hapa unadhania pia mimi nikupige makofi ama nikuje nikushike mkono. Nisipofanya venye ume expect ukitoka kwa nyumba unakasirika. Swali langu ni je, ulikuja kujihudumia ama ulikuja nikuhudumie? Angalia huyu Naaman anasema nilifikiria nitafika. Hebu sikia venye alifikiria ati
nilidhania bila shaka atatoka kwangu.
Haya, sasa una cheo. Nilifikiria nikifika atatoka akuje.
Na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake.
Sasa wakati Naaman yuko barabara anaenda kwa Elisha, kwa akili anaona tu Elisha anatoka kwa nyumba, anakuja mbio anasema ni kamanda, kamanda 001, ndio huyu amefika. Anatoka nje ya nyumba anasema kwa jina la Mungu.
Na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa.
Ona venye alikuwa anafikiria Naaman akikuja anaanza kuguzaguza because umezoea kila siku lazima uwekelewe mkono. Alafu umefika unapata mwenye amekuhudumia amekaa kwa kiti na ako huko mbele na hakuji penye huko. Unaona basi huyu hata sasa si nabii kwa sababu sijafanya kama pastor ule mwingine umezoea.
Na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Hivyo ndivyo alifikiria. Alifikiria nikifika atatoka anidigidigi afanye sijui nini. Ask your neighbor, wewe leo umefikiria utahudumiwa aje? Angalia. Siri ya kupona in a spiritual place like this one is unapofika hapo kaa, ambia Roho Mtakatifu niko tayari kwa lolote. Ukifika uanze kufikiria useme sasa nisipoitwa sijakuwa sawa, umepoteza. Nisipotajiwa hii. Unaona mtu anakuja kwa ofisi mpaka anamuuliza fulani nani, ananiambia. Mwambia kitu fulani naona yeye, ananiambia ni kweli. Namwambia haya, wacha tuombe. Naambia ngoja prophet, haujazungumzia mgongo yangu. Namwambia sawa sawa. Mungu naponya mwili wake wote. Naambia sawa prophet, ngoja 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 usiombe kwanza nini?
Na kuanga na ndoto mbaya, hujataja hizo prophet, taja hizo pia kidogo. So unaangalia huyu mtu anajua ati lazima, yani sasa yeye ndiye anakuwa sasa Roho Mtakatifu. Anaanza kukuguide sasa venye unaanza kumuombea. You lose it. You lose it. Unapotoka kule umetoka na unakuja, you have maybe kanisa umetoka, a prophet wako akianza kuprophesy, watu wana shout. Wanasema prophesy. Major, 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 major. Alafu unakuja hapo peke yako, umeambiwa weka mikono hivi, watu wamenyamaza, wamekusikiliza. Ah, huyo prophet hakuona vizuri. Kwa nini? Mbona mtu akusema major, major? Unapoingia kwa nyumba ya Mungu, weka mawazo yako, mwili wako, akili zako mbele za Mungu. Ambia Mungu niko tayari. Hata kama ni kunigusa tu, malaika akuja aniguze, ni sawa, nitapona. Kuna mtu alikaa katika mahali malaika walikuwa wanakuja wanatibua maji, mtu anapona. Yaani maandiko yanasema mahali hapo kulikuwa na watu wa kila aina, wagonjwa, wenda wazimu nini. Malaika akipita tu unaingia mtu wa kwanza, unapona. Akipita unaingia wa kwanza, unapona. Sasa huyu jamaa amekaa hapo. Akakaa mwaka mmoja, akakaa miaka miwili, akakaa miaka mitatu, akakaa miaka minne. Na Yesu alipokuja after miaka 38 amekaa hapo, watu wakipona tu. Alipeana sababu ya kiujinga sana. Alisema sina mtu wa kuniweka. Number 2, nikitaka kuingia mtu mwingine huwa anaingia mbele. Inamaanisha huyu mtu huwa anakwazika kila siku. Wakati anataka kuingia mtu akisema anakasirika, anasema wakwende huko hao watu wacha wanajifanya fanya. Wanajifanya fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niliomba Mungu nikamwambia Mungu, hii kanisa inataka finances, tukiwa pale the best. Anza kutuma wale watu ambao utawainua kifedha wasimame na huduma, kwa sababu huduma hii bila finances, bila watu ambao wanajua kutoa na kusimama na huduma haitaenda mbali. The following week tu kwa ibada ilikuwa inaitwa meza ya ukaguzi, right? Mama mmoja akaja, alikuwa anafanya kazi, alikuwa ni wa umri wa makamo kama 30, 34 to 30, 30 to 35 years hapo. Lakini mama ni tajiri. Nikasema nataka kitu fulani, mama akainua mkono akasema nitatoa hiyo. Na kisha akaniambia, kwa sababu alijua hata niona kwa ofisi, akasimama kukiwa watu akasema sasa mimi nitakuwa nafanya hii na hii na hii. Mimi nilijua Mungu amejibu mao. Lakini kabla atoke hapo, hata zile hela alikuwa nazo akaniambia nitakuletea kwa ofisi. Sasa akaleta, akanipatia, akaniambia sasa prophet, in case of anything kama stima naweza kosa kuja kwa sababu ya kazi yangu, naweza kosa kupatikana, but vitu kama stima, vitu ndoko ndoko hizi, makaa ya betri hiyo ikihitajika, wewe niambie, nitakuwa unaniambia tu. Akaniambia juu uko busy, nipatie mtu wako mmoja. Nikampatia mtu wangu mmoja. Wakati huo alikuanga pia wangu yule jamaa brown kabisa. Wacha nisitumie mkonde, wacha nitumie brown. Fanya hivi. Huyo ndiye alikuwa, nikamwambia sasa chukua namba ya huyu. Wamama walikuwa tu hapo nje, mapasta wamemngojea. Alipotoka tu wameshamfikia. Unafikiria utaangusha prophet wako wetu? Huyo huwezi muangusha. Huyo amesimama, walinifukuzia a giver. Usije ukawa kanisani kazi yako ni kuzuia watu wasipate baraka. Kama umekuja, pata baraka yako uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukawa kizuizi cha watu wengi. Unajua kuna mtu ako hapa na ni kizuizi chako tu. Akamzuia. Yule mama niliambia Jemo, hebu mpigie ku mambo ya stima, akaniambia ashiki kwa sababu ya ile mabomu, zile visu, zile mishale ambazo alipigiwa tu pale nje baada ya kutoka kwa ofisi. Akasema huyo prophet ni mzuri, lakini watu wake si wazuri. Na hii ndio issue ya Naaman. Naaman ndio huyo ameingia na mtu akamwambia kama huyu prophet angekwambia ufanye kitu kubwa, angekuja kwambie uwa mtu, sungeua. Lakini amekwambia kitu rahisi, nenda uoge upone. Na akaona ni kweli, na akaenda na akaoga na akapona. Alipokuja na zawadi alizokuwa amezibeba na matoleo yake, amesema sasa anakuja kutoa. Nabii akakataa, akamwambia ulisha doubt for the first time, sikusitaki, wewe umepona, nenda.
Yule mtu wa ndani, yule mtu wa karibu, yule mtu ambaye prophet alikuwa anakaa na yeye na anamtrust, ndiye alitoka kufuata mbio. Akasema huyu ni mkubwa ambaye anakaa na president na mfalme. Na ndio huyu prophet amemrudisha na mizigo na mali, magold, manguo mpya mpya. Akafuata akamwambia, prophet amenituma. Ameniambia unipatie hizo vitu. Hebu soma hapo tuone. Ameniambia unipatie nimpelekee. Wakati prophet hajatuma. Hebu angalia, wale watu wanaweza fanya hii ministry isiende mbali ni wale watu ambao wanafanya kazi na Prophet MK. Because anapofanya chochote hata huko nje, watu watasema ona, ndio wale watu wake. Ona, wakati mimi niko innocent kwa ofisi yangu naomba, wale wana mess.
Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta.
Anasema amemwachilia asipokee hivyo vitu ambavyo amevileta.
Kama aishivyo, kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake.
Mimi nitafanya nini? Prophet amekataa, lakini mimi nitafuata nipokee. Prophets, bishops and pastors na sons wangu ambao mko hapa, na siku moja mtakuja kuwa na kanisa kama hii, mnisikize. Usije ukaweka karibu na wewe mtu mwenye anapenda raha na pesa na anatamaa dunia hii, atakumaliza. Afadhali ukae ukiwa peke yako, lakini mtu wa aina hiyo karibu na wewe. Mchungaji unanisikiza, nielewe kabisa. Mtu wa aina hiyo. Angalia sasa huyu Gehazi amefuata, anasema ameacha yeye, lazima nipate kitu. Lazima nipate kitu. Wacha nifuate niende nione.
Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipomwona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani?
akasimama, Yaani ile mbio ilikuwa huyu jamaa alikuwa anakimbia mpaka akashindwa. Ai, kuna ubaya. Juu alikuwa anakuja mbio kuchukua mzigo.
Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema.
Akatumia jina ya nani? Akatumia jina ya nani?
Elisha.
Bwana wake ambaye ni Elisha.
Elisha.
Bwana wangu amesema nini?
Tazama, sasa hivi vimenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii.
Yaani akapanga uongo vizuri kabisa. Akasema vijana wawili wa my sons wamekuja kutoka milima ya Efraimu.
Wape.
Kumbuka milima alipita nani Sauli akitafuta punda. Milima ya Efraimu.
Wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili.
Akaomba tu pesa na nguo.
Naamani akasema, uwe radi ukatwae talanta mbili. Ukamshurutisha akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani alivitoa mikononi mwao akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele za bwana wake.
Ngoja. Hii hata mimi naionanga. Hii nimeiona mara mingi sana. Gehazi amekimbia kwa Naaman ampatie Alienda na wafanyakazi wake.
vitu.
Ni mtu alikuwa ameinuliwa mpaka alikuwa pia na servants wake. Sasa alipopewa akaenda kwake akaziweka, akakuja kusimama mbele ya nani? Elisha. Aone kama Elisha atafanya nini? Ataona ama nayaonanga hapa sana. Mtu anafanya kituko tu kizuri alafu anakuja anasema anajipanda mbele yako. Ama anajipitisha tu hapa aone kama utaona ama hautaona. Alafu unamwangalia, alafu roho anasema shh. Mfanye ajue haujaona. Mimi nakuaja na ujinga wako.
Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi?
Gehazi wa mawai. Unatoka wapi? Kwa mawai na Gehazi,
Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali.
Akamwambia sijaenda. Yaani wewe umekaa na Elisha umejua ni prophet. Lakini bado unafanya nini? Watu wananidanganyanga mpaka wanaongezea, wananiambia baba wewe ni prophet, si uone hiyo. Ananiambia ingia kiroho. Yaani kumbe kuanzia hapa ilianza mpaka kwa huko. Ananiambia baba wewe ni prophet, ingia kiroho, ona hiyo. Na hapa wewe ni prophet baba, ona hiyo. Na unaangalia unasema nini?
Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki?
Sasa akaanza kumwelezea vile ulienda, alipogeuka, I was with you. Fika tu hapo. Asante kwa kutazama mahubiri haya. Natumai yamekubariki sana. Natumai umebarikiwa sana na umeguzwa, na kuna vitu ambavyo umejua ambavyo haukuwa unajua kupitia mahubiri hayo. Kwa hivyo ni kuombe ufanye jambo moja. Chukua simu yako, weza kunipigia sasa hivi, tuweze kuomba, tuweze kusaidiana na niweze kukuelekeza zaidi. Usikubali kuumia, kuteseka wakati mtumishi wa Mungu yupo. Neema hii bado iko na Mungu ameiweka. Niko kwa ofisi hii kukuhudumia na kukuombea, na Mungu anasema na mimi. Mungu unitumia pakubwa. Watu wametoa ushuhuda mingi, watu wamekuja na wameshuhudia. Kwa hivyo usiogope. Unaweza kuwa umekutana na watu wengi, lakini jaribu hii uone vile Mungu atakuonekania. Kwa hivyo chukua simu yako nipigie, na Mungu atakubariki sana. Shalom. God bless you.